Kulikuwa na kikundi cha watu kama 100 waliokuwa wamehudhuria kwenye semina ya mafunzo ya kuwa na pesa nyingi pasipo kufanya kazi yoyote. Ghafla mfundishaji Tik Boy akaacha kufundisha jinsi ya kuwa na pesa nyingi pasipokuwa na kazi na kuanza kuwapima suti ya kuwapa zoezi, kwani alimpatia kila mmoja puto moja moja na kuwaambia wayapulize, wayajaze hewa ndani, kisha walifunge, na kila mmoja puto lake aandike jina lake, kisha wayakusanye wayaweke kwenye chumba kimoja na kuwapa zoezi la kwanza kuwa atakayeweza kuchukua puto lake ndani ya dakika 5 kuna milioni 5, yani kazi nyepesi ila mshahara mingi. Watu wakaona we, hii shilingi hatuachi, wakaingia mzigoni. Tafuta tafuta, kila mtu yuko bize kutafuta puto lake. Ndani ya dakika 5 kila mtu yuko hoi, hajashika puto lake. Tik Boy akaona mbona sasa, yani nyenya mnataka pesa nyingi pasipo kazi yoyote, wakati hii kazi nyepesi ya hela nyingi mmeshindwa. Sasa muwe tu wavumilivu kama mke wa mlevi. Suti ya pili, kila mmoja achukue puto lolote lile na ampatie mwenye jina lake. Ndani ya dakika 1 kila mmoja na puto lake na amekaa ametulia. Mfundishaji akawaambia hongereni sana, mmeona huu ni mfano mzuri unaoendana na maisha yetu ya kila siku. Yaani unamkuta mtu yupo bize anaitafuta furaha katika maisha yake, lakini hajui hiyo furaha ataitoa wapi na inapatikana wapi, wakati furaha zetu zipo katika furaha za watu wengine. Wape furaha yao na wewe upate furaha yako, na hili ndilo kusudi muhimu la kila mwanadamu. Kwani wewe unatafuta nini katika haya maisha? Oho, haiishi mpaka iishe.